Anasema wakati ule tulipokuwa hatuna nguvu, ni dhaifu, Kristo au Yesu alikufa kwa ajili ya waovu. Maana yake nini? Ili tupewe nguvu, tusiendelee kunyanyaswa na shetani, tupewe nguvu ya kumnyanyasa shetani. Sema amina. Kwa Kristo alipokufa amekuja kutupa nguvu ya kumnyanyasa na shetani. Sasa huu wakati tulionao ni wakati wa kumnyanyasa shetani. Sema amina. Haleluya. Mtume Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo nalifikiri kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, Nalisema kama mtoto mchanga. Nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto, sasa nasema kiutu uzima. Sema amina. Nisikilize, kuokoka ni utu uzima, ni kutolewa kwenye utoto, unaingizwa kwenye utu uzima. Unajua mtoto anaweza akaonewa hata na kuku. Siku moja sisi pale kwetu kwangu, mtoto wetu mmoja alikuwa ameenda kisimani kuchota maji. Tulisikia tu bwana. Sasa unajua wazazi nao kwa mtoto wote ndio, mimi na mke wangu ndio. Sasa kakutana na nyoka, kakutana na nini? Katupa hadi kidumu cha maji. Vipi? Afu anamwambia kuku. Kuku. Eti kuku ana vifaranga. Sasa alipokutana akafanya basi akakimbia mbio. Sasa watu wake mpaka sisi wazazi tunakimbia. Kumbe bado yeye ana mawazo ya kidini, ya kitoto. Anaogopa kuku. Mtu mzima haogopi kuku. Si ndio? Si ndio? Na kama haogopi kuku, maana yake ameshapevuka ufahamu, anajua huyu kuku ni kitoweo. Sema amina. Sasa huo ni wakati wake. Ni mtu mzima. Hapo mtu mzima huwa halazimishwi kuoga hivi. Eti mtu mzima akwambia wewe kaoge wewe. Wewe umechafuka kaoge. Ah. Ndio tumisha Bwana. Watoto ndio wanalazimishwa kufanyaje? Na mtu mzima akienda kuoga anaoga kweli. Sasa kijana wangu mwingine naye huwa wanagombana na mamake. Anacheza we, anacheza. Aka kaoga, kaoga, kaoga mpaka inafika usiku. Sasa mamake anasema unakwenda kuoga hivyo hivyo maji ya baridi. Hana shida, anachukua ndoo anaondoka, anaenda bafuni. Akifika ndani ya sekunde 5 kashapoa. Kichwani maji yanavuja na miguuni yanakwenda. Mama yake tena akamata, hebu njoo hapa, umeoga hapa. Wakifunua hivi. Kapauka kama huo ukuta. Sasa akifika yeye akimwagia maji kichwani na miguuni aonekane kaoga. Unaona akili ya kitoto.
Lakini mtu mzima hafanyi hivyo. Sema amen. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Kila jambo lina wakati wake.
Haleluya.
Kuna wakati wa kulia,
Na wakati wa kucheka. Amen.
Kuna wakati wa vita na wakati wa amani. Kuna wakati wa kusikia njaa na kuna wakati wa kushiba. Sema amina. Sema amen.
Mtoto wa kukosa akili ya kimungu, mahali penye msaada ambapo unaweza ukamnyanyasa shetani, ukiingia hapo unapatikana. Ukisikia wanaimba hivyo sema yani nayo ameshaanza kelele zao. Kwa nini hujui ndio mahali pa msaada wako? Kwa nini? Ni akili ya utoto. Lakini sasa hivi ninyi ni watu wazima, mmeshaingia kwa Yesu,
mnapewa akili ya kiutu uzima, mnapewa ufahamu wa kiutu uzima, badala yake mnaanza kumnyanyasa shetani. Sema amina. Haleluya.
Mtanielewa tu, nazo dakika chache hapa.